Oi, habari, mi naitwa Mo Twaba, ni multi percussionist au master percussionist wa The Lab. Nimeanza kujiunga na The Lab baada ya first meeting ya timu ya ndani kutafuta best talented in Tanzania. So I was first selected. Kwa hiyo ni mmoja wa watu wa mwanzo kabisa waanzilishi wa The Lab, na baada ya kufika ndani, baada ya kuambizana malengo, ideas na our goals, ikaonekana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusaidia The Lab ikakua na The Lab ikanisaidia mimi pia tukakua. Kwa hiyo now as I speak now I'm a talent lead of The Lab, so niko nasaidiana na gurudumu lile la watu wa ndani management kupata the best platform and cream performance or entertainment kwenye new experience. Kwa hiyo ndio tuko hivyo. Okay, na idea kubwa iliyokuja mpaka kuanza kwa The Lab ilikuwa ni kutafuta tofauti, tutafanya kitu gani extra au beyond na hizi entertainment zilizokuwepo nchini kwa muda ule mpaka muda huu na kuendelea. Kwa hiyo tukaona tufanye a half live kutumia DJs na talent musician wengine kuchanganya, kufuse, kuwa kama laboratory hivi ya urban music au ile trending music ambayo iko imetrend au popular, ili kuleta flavor kwa zaidi ya kile kilichofanywa na original wenyewe walivyorekodi. Kwa hiyo sisi tunaweka more spices, tuna hype zaidi, tunachanganya flavors kutumia talent zetu na ubunifu pia. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kina miss, tukakiona hicho tukakikalia chini tukakipangia mpango kabisa. Kwa hiyo haikuwa kitu tu cha kukurupuka. Kwa hiyo The Lab ilikuwa na malengo hayo ya kufanya entertainment kwenda beyond, sio tu pale ilipo. Kwa hiyo kuitoa pale na kupeleka mbele zaidi, ndio hicho kitu ambacho nafikiri tumefanikiwa kwa mwaka mmoja wa The Lab tangu tulipoanza, but still tuna njia ndefu ya kwenda na mambo yako mengi. Kazi unavyojua dunia hainaga mipaka, kwa hiyo vitu vinazidi kuja zaidi na ideas zinazidi kuwepo zaidi.